Basi mtazamaji, mahali popote ulipo, nataka nikukaribishe, karibu sana katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Tuko katika mlima wa Jehova Jireh na tumefika huku leo leo tu kwa sababu kazi lazima ifanywe. Mungu akikupatia kazi lazima ufanye. So karibu sana. Nataka nichukue nafasi hii niongeleshe mtu yoyote unaonitazama mahali popote ulipo kupitia runinga hii, kupitia social media, Facebook, YouTube pamoja na TikTok na zile zingine. Nikujulishe hivi kwamba mtu anaweza akapewa sura ambayo sio yake. Nikikukumbusha kwamba kuna watu wengi waliokuwa na sura ya mapendeleo, lakini hawajui sura ile ilienda wapi. Tu nikukumbushe kwamba kuna mtu aliyeoa akiwa na sura ya mapendeleo, kuna mtu aliyeolewa akiwa na sura ya kupendeza, but sasa unalia, mwenzako alikukataa, mwenzako alikuambia akutaki, kwa sababu anapokuangalia sura yake, sura yako sio ile inapendeza. Amekukataa kwa nini? Kwa sababu sura yako sio ile alitarajia awe nayo kwako. Sasa hii kitu inatendekaje? One, wanakuja wanachukua picha yako, wanaharibu sura yako. Remember, ama ukumbuke, sura yako ni mafanikio yako, sura yako ni maendeleo yako, sura yako ni your future. Maana maandiko inasema Daudi alipokuwa akianointiwa, maandiko inasema kwamba alipokuwa akianointiwa akatokea kwa Samueli na alikuwa na sura ya kupendeza. Hivyo hivyo Esther alifanya the same. But tusome maandiko kidogo ili ya kwamba uelewe. Kitabu cha Nahum 2 verse 1. Nahum 2 verse 1 inasema, yeye asetae vipande vipande amepanda juu ya uso wako. Amepanda juu, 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 juu ya uso wako. Hajapanda juu ya kichwa, hajapanda juu ya mabega, amepanda juu ya uso wako. Kwa nini? Ili aharibu uso wako. Ninataka nikaribishe kila mtu siku ya Wednesday. Nitatoka hapa kesho nishuke. Wednesday nitakuwa na wewe kwa madhabahu, na ile maji ya miracles nimeleta huku mlimani. Hiyo maji nitakuwekea kidogo ujipake uso ili sura iliyoharibiwa irudi. Kuna sura ya pesa, kuna sura ya ndoa, kuna sura ya kazi, kuna sura ya polisi, kuna sura ya daktari, kuna sura ya driver, kuna sura ya pilot, kuna sura ya waiter. Nataka nichukue nafasi nikwambie, wanaharibungu sura. Ukitaka kujua, kumbuka pale nyuma ulikuwa aje. Kila mtu alikuwa anakukimbilia. Ulisoma ukiwa na sura ya kupata kazi. Leo ile umepata ni certificate, ni degree, but no job. Nataka nichukue nafasi nikukaribishe siku ya Wednesday. Nitakuwa na ibada inaitwa Operation Ondoa Jini Kisura. Utapendwa, pesa itakupenda, maisha itakupenda, mambo yatakupenda kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana unapochukua hatua ufike Wednesday. Na ukumbuke wiki hii ni wiki yetu ya operation. Itakuwa hatari sana. Wiki hii itakuwa operation ondoa kichawi. Sunday itakuwa ni hatari. Sunday itakuwa ni hatari sana. Ibada ile nitapeana yale maji ya miujiza na itakuwa ni baraka kubwa na ya kipekee. Tu ni kwamba on a Saturday niko na ibada inaitwa Tengeneza Uchumi wa Kwako. Saturday by saa 4 asubuhi. Hatutakuwa na kesha, lakini Saturday itakuwa na ibada inaitwa Uchumi Operation Tengeneza Uchumi. Mungu akubariki na Bwana akutende wema. Remember, niko hapa katika mlima wa Jehova Jireh. Hii ni mlima, baridi ndio mingi sana, baridi ndio nyingi. Ukiona vijana wangu hapa wa media wamevaa kama mataikuni, wamevaa kofia, ni macho peke yake inaonekana. Mungu akubariki mtazamaji, chukua nafasi. Wednesday tuna ibada ya kuondoa jini kisura, kuondoa sura ambayo si yako. Itakuwa ni Wednesday. God bless you. God bless you. Wednesday, kumbuka Sunday ni rescue service. Nitakupatia yale maji ya miujiza, lakini Wednesday the same water nitakuosha naye mikono. Sura yako nitakuosha naye, nitakuwekea kwa mkono uoshe uso. Kwa hivyo nasema Wednesday, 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 Wednesday. Bye.